Nyayo za miguu zilizoloa damu za Bwana zilitengeneza hiyo barabara.
Ni kweli.
Nao wanafunzi walikaa kwenye msingi huo, naye Roho Mtakatifu akawaelekeza, fuata ramani hiyo ya barabara. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu hawajawahi kutembea peke yao.
Ni kweli.
Wanafunzi wa Yesu hawajawahi kutembea peke yao. Wakati Yesu yuko katika mwili, alikuwa nao katika mwili.
Amina.
Wakati Yesu ameenda mbinguni, alirudi kama Roho Mtakatifu akakaa ndani yao. Tusipende kutembea peke yetu, mpendwa. Mwambie Bwana, ulitembea na wanafunzi wako, naomba nisaidie, tembea na mimi. Ulitembea Bwana na wanafunzi wako, nisaidie, tembea na mimi. Kama unaona hujajazwa leo, mlilie mpaka ujazwe.
Kweli Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Elizabeti na Zakaria. Mungu awabariki sana. Hao watu walikuwa ni makuhani, yaani kuhani kijana. Kuhani kijana, damu bado iko ina moto, anaomba mtoto. Hakuacha mpaka amekuwa mzee. Kila akiingia katika madhabahu waliahidiana, aliahidiana yeye na Elizabeti, tutamwomba, anasema Mungu wa Israeli huwa anajibu haja. Sasa tunakubaliana kila utakapoingia madhabahuni utaomba mpaka tupate mtoto.
Amen.
Hawakuacha.
Amen.
Yaani mpaka ikawa ni mazoea kumuita Bwana, ikawa ni mazoea.
Amina.
Hebu iwe mazoea kumuita Bwana. Unamuita Bwana kila mahali. Ikiwa ni mazoea, wewe utamuita Bwana kila wakati. Sasa kwa kuwa imekuwa mazoea, kila unapoingia, Bwana nisaidie, Mungu wa Israeli ushukuriwe, Mungu wa Israeli naomba mtoto. Mungu alifanya. Akashangaa kutokea malaika. Sasa malaika bahati nzuri alikuja kwenye right time ambaye ni wrong time ya Zakaria.
Ni kweli.
Zakaria alishasema ni kwa sababu mke wangu tulikubaliana. Ataniuliza umesema? Nafikiri ingeweza kuwa hivyo. Akasema ee Mungu, saidie mtoto. Akatokea malaika. Zakaria, sala zako zimekubaliwa. Utazaa mtoto wa kiume ataitwa jina lake John. Smart. Unajua unaweza kumuuliza Mungu, ulikuwa wapi wakati mimi naaibishwa njiani?
Kweli.
Ulikuwa wapi? Kumbe Mungu ana nyakati, na kila nyakati ni kwa ajili ya utukufu zaidi. Hebu kuanzia leo Mungu atusaidie kumtarajia Bwana kwa mema tu.
Amina Bwana. Kweli Bwana. Amen.
Kweli.
Yesu anakuja anasema wanawake wamezaa, hakuna aliyezaa kama Yohana.
Ni kweli.
Yaani katika uwezo leo na mwanamke hakuna kama Yohana.
Ni kweli. Amina.
Yaani kuchelewa kulileta kipeo. Usiogope chochote anachokutisha shetani. Yesu yupo kukusaidia hata katika dakika ya mwisho. Tarajie Bwana.
Amen.
Mwisho wa siku hakuna mtu atakaye kusaidia hapa duniani zaidi ya Bwana Yesu.
Kweli Bwana.
Watu watakuonea huruma, watakulilia. Ninakuwa mchunguzi hata wakati wa misiba. Na uangalia watu ambao wanazimia kwenye jeneza. Na wafuatilia, yule alizimia, yule alizimia, kila anayekuja anazimia. Baadaye amekinga chakula anagongeana, ameshika sahani anagongeana. Sasa huyu ndio alikuwa na jeneza linaletwa pale, alafu jeneza linaletwa mbele, na jinsi ambavyo ilivyo mbaya, watu wanakuwa, tusifanye hivyo. Mungu atusaidie tusifuate tabia wakati huu. Tusile kabla tujalaza mwili, ni tabia mbaya.
Ni kweli.
Mlazeni mtu kwanza ndio mje mle. Watu wanaweka jeneza pale afu wanapita na kula tu. Hata wana wa Israeli hawana tabia hiyo. Wana wa Israeli akilala leo wanaenda kumzika kwanza na wanakuja kuendelea na shughuli nyingine.
Amina.
Leo watu wanaweka mpaka jeneza kwa wanaweka vyakula, jeneza limekaa tu pale halijapelekwa mahali popote. Wamekula wameshiba afu wanasema tumpeleke sasa. Hii si tabia nzuri. Tusiige walimwengu. Tuishi maisha yenye heshima. Sisi tuheshimu roho, tuheshimu na mwili aliyoumba Mungu.
Amina Bwana.
Ikitokea tunakutana mambo yote, japo sisi tunayafuta. Yesu kwetu sisi ni uzima. Lakini hata kama wewe ni mwanafamilia, shauri mema basi.
Amina.
Yule mtu lazima tumuombelezee, tumlaze vizuri kama ni mwanafamilia wako.
Fikiria jinsi ya kuwahudumia watu vizuri.
Kweli. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Inasema msifuate namna ya dunia hii.
Kweli.
Tusifuate katika mavazi, tusifuate katika vyakula, tusifuate katika kunywa, tusifuate katika kuishi, tusifuate kwa jambo lolote.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Sisi tumfuate Kristo anavyotaka, yeye atatuongoza.
Amina Bwana. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi siku chache zilizopita usiku, mtu fulani alisema hiki basi, anasema na kama tu mhubiri wa kisasa au mtu hii tuiache. Huyo hakuwa ni Bwana wetu. Bwana wetu alikuja kufanya mapenzi ya Mungu pekee. Unapoamka hata asubuhi, mwambie Bwana, nisaidie nitende mapenzi yako. Yuko shetani atakayepambana na mimi, naomba nisaidie nitende mapenzi yako. Kwa akili zangu sitaweza kushinda.
Kweli Bwana.
Mpe Mungu nafasi ya kwanza, mpe Mungu kwenye kila jambo.
Amina.
Bwana wetu alikuja kufanya mapenzi ya Mungu pekee, alilifuata neno, na mtu yeyote aliye na Mungu ndani yake ataifuata njia ile ile. Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako utalifuata neno tu.
Kweli. Amina.
Je, aliacha? Hapana, hapana Bwana. Hata hivyo umaarufu wake ukazidi kupungua wakati wote. Ukitaka kuwa maarufu duniani lazima usiwe maarufu mbinguni.
Ni kweli.
Wengi hawakutembea na yeye tena, walimwacha. Mlango unaofuata wengine zaidi waligeuka, ndipo mlango unaofuata wengine zaidi wakageuka. Alikuwa wapi? Akienda zake Kalvari. Nataka nikwambie, William Marrion Branham, huyu nabii wa Mungu, alihubiri kwa kichwa na unyenyekevu. Watu wengi wakajifunza, watu walijifunza kwake, watu wengi walijifunza kwake, wakatokea wahubiri wengi, akatokea Oral Roberts, akatokea Billy Graham, akatokea T.L. Osborn, wakatokea kina Tommy Hicks, wakatokea kina Hickerson. Hao wote wakatokea wahubiri wakubwa sana, ambapo wakati yupo na wenyewe walikuwa juu, akina Elia Allen. Ameondoka William Marrion Branham tu, walishuka ghafla na hawapo tena. Leo usikii tena wahubiri wakubwa. Nini? Kuna mtu mmoja amebebaga upako kwa kila kizazi,
Kweli Bwana.
na leo hii iko hivyo hivyo. Neema halisi ya wokovu wa kweli iko ndani ya waamini,
Amina. Hiyo ni kweli Bwana.
lakini kama watadumu kwenye njia ile ile.
Ni kweli. Amina.
Kwa cha msingi katika maisha ni sisi kutotoka kwenye neno. Hiyo ndio barabara yetu. Barabara ni neno.
Amina.
Usiishi ukija kutimiza tu majukumu.
Ni kweli.
Tulikuwa tunaongea hapa asubuhi, kuna watu wamekuja kanisani kwa sababu nisipoenda nitaulizwa. Mudi hana. Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu familia imekuja, anakuja tu kiliturujia. Kuja namna hiyo kusaidia, lakini uje ukiwa na njaa.
Ni kweli. Amina Bwana.
Bwana natamani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Anasema kila Mkristo aliyezaliwa mara ya pili ana barabara iliyowekwa mbele yake, inakubidi kuifuata barabara hiyo. Mungu anaiweka alama, imewekwa alama kwa damu, naye Roho siku zote huishi katika damu, kwa sababu kupitia damu huja uhai.
Amen.
Seli ya damu hiyo, seli ya uzima. Sasa tunamfuata basi, tunaona jinsi ramani ya barabara inavyotuongoza, inaonyesha tunaelekea njia gani. Daima imekuwa hivyo, ni njia ya Mungu iliyotolewa kwa ajili yetu.
Amina.
Neno ni njia ya Mungu iliyotolewa.
Amina Bwana.
Njia ya Mungu kwetu ni neno.
Kweli.
Tusichoke kulifuata neno, tuamue kufuata neno na tuwe tunapenda kulifuata neno.
Amina. Kweli. Amina. Kweli.
Mtu anapofika mahali ambapo anaona maandiko, na kwa sababu ya kupendwa na watu, kwa sababu ya ushirikiano wa kanisa fulani, kwa sababu ya watu hawatamruhusu kulihubiri, mtu huyo kamwe hataendelea na Mungu. Usihubiri hata katika makusanyiko, hawatakupenda washirika wote.
Lakini pia hawatakuchukia washirika wote
Ni kweli.
na hawatakuamini washirika wote, lakini pia watakuamini baadhi.
Mm. Mm. Kweli.
Wewe ukitaka kuhubiri kwa kumridhisha mtu fulani utamkosea Mungu. Hubiri kile Bwana anachokileta moyoni mwako.
Hiyo ni kweli.
Kuna hali fulani ya wanadamu kupenda sana kukubalika na watu, ni kosa kubwa sana. Heri watu wote wakuchukie, Mungu akupende. Timiza kusudi la Mungu peke yake, na usihubiri kwa ajili ya fedha ya mtu yoyote kwamba atajisikiaje fulani.
Amina Bwana. Amen.
No, hubiri Mungu anachoongoza.
Amina Bwana. Ni kweli Bwana.
Yesu hakuwapendeza sana Mafarisayo, lakini alimpendeza Mungu.
Amina.
Mpango wa Mungu ni Roho Mtakatifu, ndiyo njia iliyowekwa na Mungu ya kufanya mambo.
Mm.
Sasa angalia hii, ndiyo maana tunaenda kushiriki ujumbe wa Roho Mtakatifu, tutajifunza na ni jambo kuu sana kumtafuta Roho Mtakatifu.
Amina Bwana.
Huyo hakuwa ni Bwana wetu. Bwana wetu alikuja kufanya mapenzi ya Mungu pekee, alilifuata neno, na mtu yeyote aliye na Mungu ndani yake ataifuata njia ile ile.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe. Utafuata neno. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tulijue neno lake.
Mm.
Tunalijua, tumelipitia, tumelijaribu, na unajua linakoelekeza.
Amen.
Sasa ramani yake ya barabara ni Biblia yake. Biblia ndiyo ramani.
Mm.
Sasa Roho Mtakatifu hatajikosesha adabu kwa mtu mmoja na kujaribisha kwa mwingine. Atafanya kila mtu aingie katika tabia yake. Naona, kwa sababu ni Roho anayekuongoza, analeta, anakufanya uwe chini ya asili yake.
Amen. Mm.
Humtiishi chini ya asili yako, yeye hukutiisha chini ya asili yake.
Mm. Amen.
Naye Roho Mtakatifu anakufanya uishi na upende kuishi. Lo, jinsi unavyopenda kuachana mambo ya ulimwengu Roho Mtakatifu anapoingia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia, hauishi mapenzi yako, unaishi, hauishi shauku zako, unaishi mapenzi yake, unaishi shauku zake, na yeye anakutiisha, sio wewe unamtiisha, na yeye anakufanya usiupende ulimwengu.
Amen Bwana.
Amina.
Kweli Bwana.
Unashangaa unapenda kuachana na ulimwengu.
Mm.
Jinsi anavyokutakasa na kukuosha na kuweka shauku ndani yako kumfuata, na kiu na njaa ya kuwa na yeye kwa zaidi.
Amina.
Unajiosha tu, yeye analeta uhalisia. Hivyo uongoki mpaka umpokee Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, baada ya Petro kuokolewa na kutakaswa, pia akapewa nguvu za kutoa pepo wachafu na kuihubiri Injili. Yesu alimwambia waziwazi kwamba hakuwa ameongoka mpaka atakapompokea Roho Mtakatifu.
Kweli.
Akasema utakapoongoka basi waimarishe ndugu zako.
Amina Bwana.
Huo ulikuwa ni ule ule usiku wa usaliti, kwamba alikuwa bado hajaongoka.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanapofanya makosa haya wachukulie kawaida, hawajaokoka.
Mm.
Muombee huyu mtu akiokoka hatafanya hivyo.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka nikwambie kitu kimoja, tabia nyingi wanazozionyesha ndugu na dada sio za kwao.
Kweli.
Akionyesha tabia ya neno ni ya kwake, akionyesha tabia nyingine amepagawa.
Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia fulani amenifanyia hivi, ungeweza kutarajia fulani anifanyie hivi? Unaweza kutarajia fulani anifanyie hivi? Nikamwambia kwa yeye, akaambia hamna. Akaambia yule mtoto mjui, ana kiburi, ana madharau, ana majivuno, ana jeuri, ana nini sijui, ana nini sijui, ana nini. Nikamwambia sio yeye.